Naam, e bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wiki kadhaa zilizopita, kwa mwezi uliopita, mwezi Agosti, mwezi wa nane, ni kwamba ulikuwa ni mwezi mzuri sana kwa Anjella. Kusema ule ukweli, ulikuwa ni mwezi mzuri sana kutokana na kwamba ulikuwa ni blessings on blessings, yani ni baraka juu ya baraka, ni mambo mazuri juu ya mambo mazuri, ni surprise juu ya surprise. E bwana, Anjella kwa mwezi uliopita bwana, tunakumbuka kwamba alikabidhiwa gari na ZUCHU aina ya Impreza, na hii bwana ni kutokana na interview ambayo Anjella alienda kuifanya katika kipindi cha Lovey Dovey cha Diva the Boss, ambapo Anjella bwana alichelewa katika kipindi hicho. Kuchelewa kwake kumekuwa ni positive thing katika maisha yake, kumempatia gari, kwa sababu Diva alimuuliza Anjella, mbona umechelewa sana na nini? Anjella akasema kwamba bwana, usafiri ndio changamoto ambayo anapitia kwa sasa hivi, ukizingatia kwamba alipotoka kule Konde Gang bwana alinyang'anywa ile crown ambayo alipewa na management. Kwa hiyo Diva akaonyesha kuguswa, akamwambia hebu mcheki ZUCHU. Nakumbuka ZUCHU alishawahi kujaribu kutaka kukusaidia, na kweli ZUCHU alitakaga kufanya hivyo kwa sababu ZUCHU alishawahi kusema kutokana na malalamiko ambayo Anjella alikuwa anaelezea kwamba anayoyapitia katika career yake ya muziki, ZUCHU aliamua kumbless Anjella na collabo. Umeona, lakini hiyo collabo haikutokea kutokana na kwamba ZUCHU alikuwa na mambo mengi sana, kwa sababu naye mwenyewe pia ZUCHU yupo katika maandalizi ya album. Kwa hiyo ZUCHU akashindwa kutoa hiyo kufanya collab na Anjella, lakini process zipo na ZUCHU anadai kwamba hiyo issue hajaisahau, bado ipo on the menu. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Anjella anayo namba ya ZUCHU na Diva akamwambia hebu mcheki ZUCHU anaweza kapokea, alafu hebu muelezee ZUCHU aweze akashindwa kukununulia gari ya milioni 9 kama vile Crown. Basi Anjella bwana akapiga akamuelezea, na of course ZUCHU hakupinga, akamwambia kwamba basi inshallah. Na siku hiyo ZUCHU alikuwa yuko na Diamond usiku huo, unaelewa mida la vidavi ile ni majira kama saa 4 hivi kama sikosei. Kwa hiyo ZUCHU alikuwa yuko na Diamond Platnumz, wakazungumza mambo yakawa ni muru kabisa, mambo yakawa yamenyoka, na ZUCHU akamwahidi Anjella the next day atamletea hiyo gari, na kweli siku iliyofuata Anjella akaalikwa tena pale Lavidavi ya Wasafi na Diva, na alipofika bwana wakamcheki ZUCHU. ZUCHU bwana akaingia pale katika kipindi, wakacheza, wakatoka nje. Kulikuwa na gari mbili pale, kulikuwa kuna Crown pamoja na Subaru Impreza. Anjella akaambiwa achague. Anjella akaamua kuchagua Subaru kwa sababu Crown alishawahi kumiliki before. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hao yote ikawa ni publicity kubwa, Anjella Mixer kutupa vijembe kwenda kwa HARMONIZE kwamba gari anayo na wanatamba nayo na watu waliompokonya gari watakutana Sheli. Umeona bwana, lakini pia vile vile ZUCHU naye pia akatupa vijembe kwenda kwa HARMONIZE kwamba sio kitu kizuri kufanya, Mungu akikupa basi unatakiwa usaidie watu. Habari za kumpa kitu mtu alafu unampokonya haipendezi. Kwa hiyo in short ni kwamba HARMONIZE aliandamwa. Lakini katika show ambayo HARMONIZE alifanya kule Kizimkazi, HARMONIZE alimsifia ZUCHU kwa kumsaidia mwanamke mwenzie ambaye ni Anjella kwa kumkabidhi gari. Umeona? Kwa hiyo HARMONIZE aliwajibu in a positive way. Japokuwa wao walimponda in a negative way, lakini Konde aliwajibu in a very positive way, wala hakutaka kubishana nao wala kucriticize kitu ambacho ZUCHU amekifanya kwa Anjella. Umeona bwana. Sasa Diva ambaye ndiye tunaweza kusema kwamba ndo main source ya Anjella kupata gari, kwa sababu hata Anjella mwenyewe anajua kabisa kwamba asingepata gari bila ya Diva, kwa sababu Diva ndio aliyechochea hii situation yote ikatokea mpaka ZUCHU kumpa gari Anjella. Kwa hiyo Diva ndo kitu ambacho kimepelekea Anjella kupata gari. Kwa hiyo hata Anjella mwenyewe pia alimshukuru sana Diva kwa opportunity ambayo alipresent kwake. Sasa Diva amefanya interview hivi karibuni, na katika hiyo interview ameulizwa kuhusiana na hilo jambo kwamba je, bwana ulijisikiaje baada ya kuona HARMONIZE ame acknowledge support ambayo ZUCHU ameitoa kwa Anjella. Umeona eh? Kutokana na msaada, kutokana na mchango wake yeye Diva. Ni kwamba aliulizwa hivyo kwamba je, alijisikiaje baada ya HARMONIZE ku acknowledge na kumpongeza ZUCHU, kumsupport ZUCHU kwa kitu ambacho ZUCHU amekifanya kumsaidia bibi ya Anjella kupata usafiri. Kwa mujibu wa Diva, Diva hakukwepesha maneno, akanyosha moja kwa moja akasema kwamba HARMONIZE alikuwa tu anatafuta kutrend. Yani HARMONIZE kusema vile kwamba anampongeza ZUCHU kwa kumsaidia Anjella, HARMONIZE ilikuwa kama vile ni kiki kwake, anataka tu kutrend, hakuwa na lolote. Kwa hiyo hivyo ndivyo bibie Diva the Boss alivyojibu hiyo issue. Lakini hakuishia hapo, kuna mambo mengine mengi. Diva amemuita HARMONIZE kwamba ni mtoto, yani kuna vitu ambavyo anavyovifanya ni kwamba ni vya kitoto, mambo ya kupokonya pokonya gari watu na wapo unawapokonya wakati unaona kabisa binti anapambana, binti ana matatizo ya miguu, unampokonya gari, ukikua hayo mambo utayaacha. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Diva, lakini main point ni kwamba Diva amemwambia HARMONIZE kwamba hizi issue ambazo Alizozizungumza siku ile pale Zanzibar na kumsifia ZUCHU kwa kumsapoti ANJELLA, alikuwa anatafuta kiki.
Alikuwa tu anataka trend tu. Yeah, kwa nini alimpokonya gari? Kwa nini alimpokonya?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo hayo ndo mambo aliyozungumza Diva the Bawse. Anasema kwamba alikuwa tu anatafuta trending, yani alikuwa tu anatafuta kiki, alikuwa anataka kutrendi. Kwa hiyo kwa nini alimpokonya ANJELLA gari at the first place? Yani kwa nini HARMONIZE alimpokonya gari? Na hii ni issue ambayo watu walishaiweka wazi kwamba gari ile hakununuliwa ANJELLA, bali management ilimpa usafiri wa kutembelea akiwa kama msanii kulinda brand, na sio kwamba alikuwa amempa ANJELLA personally aichukue. Kwa hiyo baada ya mkataba kuvunjwa, gari imechukuliwa na ofisi na sio HARMONIZE yeye personally ndo amemnyang'anya gari ANJELLA. Lakini Diva akapigilia misumari Mnyamwezi.
Gari. Ushaelewa? Lakini alikosea kumpokonya. Lakini na appreciate kwamba
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia at the end of the day ni kwamba ame appreciate, at least ameona kwamba kuna watu wamemshika mkono. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Bwana, so wadau wengi sana bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho alichokisema Diva kumuhusu HARMONIZE kwamba tabia ya kupokonya, kuwapa watu kitu afu unawapokonya ni utoto, ukikua unatakiwa uache. Lakini pia amesema kwamba kitendo cha yeye kumsifia ZUCHU siku ile Zanzibar ilikuwa tu anatafuta kiki ya trend. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Barista Wenge anasema kwamba yani HARMONIZE atake kutrend kweli, wewe kweli kubwa jinga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, gari la baba utalikuta, utaliendesha na utaliacha nyumbani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu Diva amezeeka. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba yani wewe na hayo mawigi yako. Kwa mtu amecomment hivyo, anazungumzia mawigi ya Diva ambayo anavaa. Kwa mtu anasema kwamba bwana Diva anazidi kuwa mzee maskini. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment na yeye pia, huyu ni Majaliwa Steven, amekuja ameandika kwamba muongo wewe, ZUCHU kahongwa kampa kitu ambacho kumpa mtu kitu ambacho hujanunua ni rahisi sana na si na sawa na nyie wanawake ni ngumu sana kuoneana huruma. Umeona eh? Kupeana chipsi kuku tu ni ngumu. Je, pesa yako kweli unaweza ukampa mtu kirahisi hivyo? Kuna wadau hapa wanadai kwamba ile gari Diamond ndo amenunua, ZUCHU ameifikisha tu kwa ANJELLA. Yote all in all ni kwamba binti amepewa gari na ni jambo zuri, lakini kitu alichokizungumza Diva kumsema HARMONIZE kwamba alikuwa anatafuta kiki kumsifia ZUCHU kwa kumpa gari ANJELLA, wewe unakizungumziaje hilo? Hilo swala wewe unalizungumziaje? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.